Mama yangu, mama yangu, Mama Jacinta Wanjiru, mie mtoto wako na binti yako ninayekupenda sana, Alice Maloi nazungumza nawe. Sikilize mamangu, hakika nafahamu fika hii si kawaida yangu, lakini leo niruhusu mama yangu nikupongeze, nikumiminie sifa kutoka kwangu. Nataka nikwambia kwamba ninakupenda sana mama yangu. Asante sana kwa kunitunza tangu nilipokuwa mtoto mchanga kindakindaki hadi sasa nilipofika. Asante mama yangu, maana ulikuwa mwalimu wangu wa kwanza, daktari wangu wa kwanza ukawa, na hata hakimu wangu wa kwanza ukawa kunirekebisha nilipokosea. Nisikilize mama, kutoka kwangu ninataka nikupe shukurani na pongezi kwa kufanyika baraka kubwa katika maisha yangu. Kati ya mashujaa ninaowatambua Afrika, wewe ni miongoni mwa mashujaa ninaoenzi na ninaotambua katika maisha yangu. Sikilize mamangu, ninachokuombea ni Mungu akupe maisha marefu, afya njema, ili zile ndoto zetu zote zikaweze kutimia. Asante sana mama yangu kwa kunitunzia wanangu Simalea Leyan pamoja na kuwalea hadi walipofika. Nataka nikuenzi kwa yote ambayo umenifanyia katika maisha yangu. Sikilize mama yangu, kutoka kwangu kilichobaki moyoni mwangu mama ni alama za hisia ambazo zimeganda kwa wewe kunienzi na kunipenda kila wakati. Ule ushauri ulionipa mama sitausahau katu. Yale mawaida yako ulionipa mama sitayasahau katu. Hapa nilipo najitahidi sana, nang'ang'ana sana. Waambie wanangu ninawapenda sana, waambie najitahidi sana ili siku moja wao wasome wawe na maisha mazuri, ili siku moja wavae vizuri na hata kula vizuri. Nisikilize mama yangu, kutoka kwangu nitahakikisha kwamba umeheshimika kwa sababu yangu. Mie ni binti yako Alice Maloi, kumbuka ya kwamba ninakupenda mami. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima bila shaka itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani, kumbuka nawapenda sana.